Madhabahu hii ya haki na kweli.
Amen.
Niliingia katika hii madhabahu nikiwa sifuri kwa kweli. Nilikuwa kwanza sina amani. Yaani sielewi, yaani kuna vitu vingine nashindwa hata yaani kushukuru kwa Mungu. Yaani sielewi nifanyeje juu ya Mungu. Niliingia nikawa na madeni kwa kweli. Sina kitu, sielewi, sina kazi. Nina madeni yani si chini ya milioni 1. Na sielewi nani atanilipia. Kila ninakoenda nikikaa ninalia, sielewi ni nini. Mimi nitapata wapi hizi hela za kulipa? Na nahitaji kiwanja. Lakini Mungu wa hii madhabahu ametenda mengi sana kwangu.
Amen.
Nimekuja mwaka jana kama sio mwezi wa 8, wa 7 mwishoni. Lakini ndani ya huo muda Mungu ametenda mambo mengi sana kwangu.
Amen.
Cha kwanza, yani kufika mwezi wa kwanza mpaka wa pili madeni yangu yakawa yameisha. Mungu alisaidia.
Amen.
Mume wangu alilipa haya madeni na ila mwanzo alisema sitalipa, lakini alilipa mwenyewe.
Amen.
Nihitaji kiwanja, nikuja hapa nikasema mimi nahitaji kiwanja, na kiwanja chenyewe nahitaji ni cha milioni 1. Na Mungu alinipatia jamani, nina kiwanja.
Amen.
Nimemwaga mawe japo ni machache, ila naamini Mungu atanipa mengine.
Amen.
Namshukuru sana Mungu. Ni kweli kwanza naonekana hata kwenye familia naonekana kama sina kitu, kwa sababu yani wengi kila mtu ana nyumba yake, ila wanaona mimi nipo kwenye kupanga, sema tashinda kuhama nyumba, lakini sasa wanaamini muda wote naenda kwangu. Namshukuru sana Mungu wa hii madhabahu.
Amen.
Namshukuru sana, ametenda mengi. Amefuta aibu kwenye maisha yangu.
Amen. Amina. Mungu akubariki sana, akupatie fedha na kwenda kujenga katika jina la Yesu.